Mmoja mzee ambaye alipojazwa Roho Mtakatifu akaanza kusema kwa lugha, mara ghafla katika kusema kwa lugha akabadili lugha, akaanza kuzungumza Kiingereza cha London kwenyewe. Sasa tukashangaa kwanza, maana hata sisi wenyewe tunaosema kuzungumza Kiingereza tunasema Kiingereza cha Kipare, cha Kinyakyusa, lakini huyu anaongea lugha lafudhi ya London kwenyewe. Alafu yeye naye aongea sio maombi yanayoomba kwa Mungu, ni Mungu anaongea na mmoja wetu kuhusu mambo ya huduma. Kwa hiyo tukatekewa, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho hatujafikia mahali. Alipomaliza kusema akanyamaza, tukamuuliza tena kwa wasiwasi, amesoma mpaka darasa la ngapi? Akasema hajawahi enda hata shule. Je, amewahi kwenda Ulaya? Akasema aliishia Moshi. Alafu tukamuuliza, unajua ulikuwa unaongea nini? Nezimanya. Sijui. Tukaweka kwenye kumbukumbu zetu, na mambo yaliyoongelewa katika ujumbe ule kwa mmoja wetu.